Lamu oye! Mheshimiwa Deputy Party Leader wetu, Governor Abdulswamad, Chair wa party, Governor Gladys Wanga, Governor wa Busia County, Mheshimiwa Paul Otuoma, wabunge wenzangu, watu wa Lamu wote tusalimiane kwa mkono. Assalamu alaikum. Sisi leo tumekuja hapa kama watu wa OD. Nataka mnirudie tena, mrudishe tena OD. Tumekuja ili tuonane na watu wetu wa Lamu wa ODM. Kwa sababu chama ya ODM ni chama ya kimataifa. Ni chama ambaye inapatikana katika counties zote za Kenya. Sio chama ya ukabila, sio chama ya jamii fulani. Hii ni chama ambaye inatambulika katika mikoa na kaunti zote za Kenya. Na hiyo ndio chama ambaye tuliwachiwa na Baba Raila Amolo Odinga. Sisi kwa sababu ni chama ya kitaifa, lazima tutembelee watu wetu wote katika sehemu zote za hapa Kenya. Hii chama ndio inaongoza kaunti za Mombasa, Kilifi, mpaka huko Garissa, Wajir, mpaka huko Nyanza, Kisumu, Busia, kila pale. So wale watu ambaye wanaeneza uvumi, wale maadui wetu ambaye wanataka kupigana na chama chetu, ambaye wanaeneza kila saa chama imekufa, chama imefanya hii, hiyo wamesema ya kutosha. Miaka ya 2010 wamesema ODM imekufa, imekufa ama haijakufa? Ama imekufa, ODM imekufa. ODM imekufa. 2013 wamesema ODM imekufa, ilikufa. 2017 walisema ODM imekufa, ilikufa. 2022 si walisema ODM imekufa. ODM ilikufa. ODM haiwezi kufa, ndio inaanza sasa. ODM ni chama ambaye ina wafuasi wengi katika nchi ya Kenya. Ni chama ya wananchi. Ni chama ambaye inahakikisha ya kwamba imechunga maslahi ya Wakenya wote kwa ujumla. Kuna wengine wamezungumza hapa Kenya ambaye wanataka kudhulumu haki ya watu ya Lamu. Si mnawajua? Si mnawajua? Yule mkabila si mnamjua? Ambaye alikuwa anasema ati Lamu iko hivi, Lamu iko vile. Tunataka kukemea yeye asilete ukabila katika nchi yetu ya Kenya. Aishi na huyo ukabila yake pale anaishi. Hapa Lamu, Mombasa, Kisumu, kila pahali ikiongozwa na chama ya ODM, tutahakikisha ya kwamba haki ya watu imelindwa vilivyo. Tumekubaliana hiyo? Wangapi wanaunga mimi kwa hiyo mkono? Vile mmeona baba alituacha, kuna masukosuko ndani ya chama chetu. Kuna wengine wanaruka, wanaenda hivi, wanaenda vile. Shida tuko naye ndani ya ODM. Nataka kusema leo nikiwa hapa Lamu, shida tuko naye ndani ya chama chetu sio mambo ya broad based, sio mambo ya serikali ya broad based, sio mambo ya Ruto. Shida tuko naye kwa chama chetu ni yule former president ambaye anaitwa Uhuru Kenyatta. Huyu ndio anaharibu chama yetu. Yule anaharibu chama ya ODM sio William Ruto, sio broad based. Yule anaharibu chama ya ODM, nataka niseme hapa nikiwa Lamu County hapa, ni ya kwamba ni yule rais mstaafu ambaye anaitwa Uhuru Muigai Kenyatta. Tunataka kuomba yeye tukiwa hapa Lamu, tafadhali wachana na chama chetu. Uko na Jubilee, uko na chama yako, umekataa kustaafu, umebaki kama mwenyekiti ya hiyo chama, kama party leader, uko na project yako inaitwa Matiang'i, tafadhali fanya kazi yako. Sisi hatuwache tupambane na hali yetu. Tuliambia yeye atusaidie tukue rais, baba kuwe rais ya Kenya. Uchaguzi uliopita alishindwa ama kushindwa?
Si Uhuru alishindwa kufanya baba rais? Atupatie amani. Atupatie amani. Yeye ndio anakoroga hii chama yetu. Hii wapinzani wote unawaona na kila kitu, yeye ndio kiongozi yao. Anajificha huko kwake, lakini hapa chini anatumana. Mimi sitaki kulaumu watu wadogo. Watu wadogo siwezi kulaumu ati hao ndio wanaharibu chama. Yule samaki kubwa ambaye anaharibu chama ya ODM na anataka chama ya ODM iungane na yeye ili tutoe William Ruto kwa mamlaka ni Uhuru Muigai Kenyatta, na sisi hatuendi hiyo barabara. Hiyo barabara tulienda 2022, hatutarudi tena. Wangapi wanaunga mimi mkono hiyo? Nione kwa mkono. Nani anaweza ungana na mtu amestaafu? Wewe unaweza ungana na mzee amestaafu? Unaweza ungana na mtu amestaafu? Awache sisi tujipange kama ODM. Tunajua tumetoka wapi, tunajua tuko wapi na tunajua tunaenda wapi. Tumekubaliana? Ya mwisho, tuko na kiongozi wetu wa ODM anaitwa Dr. Oburu Oginga. Yeye ni kakake baba Raila Amolo Odinga. Kama wewe unataka kuwa kiongozi ya ODM, kuna National Delegates Conference imeitishwa tarehe 27 mwezi ujao. Njoo usimame kama party leader, tuone kama uko na watu, uchaguliwe. Pana tisha watu kwa barabara, vitisho baridi baridi. Kuna wengine wakati kiongozi ya Ford Kenya alikufa, baba ya baba alikuwa anaitwa Jaramogi Oginga Odinga, walileta fujo kwa hiyo chama. Sasa hivi tena wanataka kuleta fujo ndani ya ODM. Hiyo ndio kazi yao. Na wanajijua, mimi sijasema jina yao, Wakenya wanajua. Kwa hiyo machache, mimi nataka kuhakikishia nyinyi ya kwamba chama yetu ya ODM itasimama na watu ya Lamu. Tutalinda haki ya mashamba yenu, tutalinda haki yenu yote. Saa yote kuna shida, mpige firimbi. Sisi kama jeshi ya ODM tutakuja hapa kuwasaidia na kuwatetea mpaka mpate haki yenu. Kwa hiyo machache, nataka kualika governor wa Busia County ambaye ni chama ya ODM. Yeye ndio governor amechaguliwa kwa tikiti ya ODM. Yeye ndio governor ambaye anafanya kazi huko Busia County. Anaitwa Paul Otuoma. Karibu mheshimiwa.
Asante sana ODM. Asanteni sana. Haya, shukran. Shukran sana. Lamu oye! Asanteni sana, mimi nimefurahi tena kurudi hapa. Nakumbuka mwisho tumekuwa hapa na Baba Raila Amolo Odinga mara mingi sana kwa hii sehemu mnaita Mkunguni. Tumekuja hapa tukienda Lamu Poti, tumekuwa hapa mambo ya fisheries, tumekuwa hapa mambo ya chama. Na nyinyi watu wa Lamu hapa ni ukweli mmesimama na baba na ODM. Mimi tena pia nimerudi hapa vile mmeelezwa, Mwenyezi Mungu aliweza kunisaidia kupitia chama cha ODM nikachaguliwa kama gavana wa Busia. Sasa mimi niko katika eneo la mpaka kule Ziwa Victoria. Nyinyi hapa Lamu muko pia katika ziwa la bahari la Hindi. So ODM tumetoka kule upande ya mpaka ya Uganda mpaka hapa katika ziwa, mpaka ziwani. So sisi ni kuonyesha kwamba ODM ni chama cha kitaifa. Na ODM imekuwa chama cha kitaifa kwa sababu ilikuwa ikishughulikia masilahi ya mwananchi. ODM ndiyo imetuweza kutushika sisi kutoka kule kisiwani, kule mkoa wa Magharibi to the river. Kwa sababu sisi wote kama Wakenya kuna wakati tulikuwa tunajiona hatujisikii Wakenya kamili. Lakini kupitia chama cha ODM kiliweza kutuunganisha na tukakuwa chama cha kisiasa cha kitaifa ambayo kimetetea wananchi wanyonge. Bahati mbaya Mwenyezi Mungu amemchukua baba, lakini ametuachia mzee wetu Oburu Odinga, the youth leader. Na wengi mnajua wanasema paliko na wazee hapaharibiki jambo. Chama hakijabadilika. Mzee Raila tu ndiye alituacha na akatuachia Oburu Odinga aweze kushika usukani huu, atuweke sisi wote pamoja kutoka kule Marsabit, Todonyang, wapi mpaka hapa Lamu, tuendelee kupigania haki zetu.
Na mimi hapo ndio tuko. So mimi nataka kusema hapa nikiwa nimetoka kule Busia na ambaye nimekuwa katika hii chama ya ODM zaidi ya miaka 20, kwamba uamuzi wa kusema Odinga Oburu ashikilie chama, sisi tunaunga mkono, na najua hiyo ndio itasaidia kuimarisha chama. Ya pili, chama cha ODM hakijakuwa chama hafifu. Chama cha ODM kimekuwa mstari wa mbele wa kupanga siasa za Kenya. Na kama tumempatia ndugu yetu Oburu na hawa vijana ambao wako nao hapa, wamepewa mamlaka ya kupanga siasa. Kutoka zamani ODM imeingia miungano. Tulikuwa tukianza, tulikuwa na ile tulikuwa tunaita Pentagon ambayo ilikuwa ODM peke yake. Tukaenda CORD, tukaenda NASA, Azimio. Hii yote ilikuwa juhudi ya chama cha ODM kufanya mazungumzo. Na Oburu sasa ndio kiongozi wa chama. Na chama ya sheria ya chama inampa mamlaka ya kufanya mazungumzo ya kisiasa, kwa sababu kura ni mwaka ujao. So mimi saa nyingine nashangaa nikiona kwamba watu wengine wanataka wazungumuze na wataki ODM tukiongozwa na Oburu ati sisi tuzungumuze. Ati sisi tukizungumuza wanasema sijui hao wamenunuliwa, sijui hao wamefanywa nini, na hao wenyewe wanazungumuza lugha nyingine ambayo sisi hatuelewi. Juzi wamekuwa Busia ambaye ni ngome ya ODM, na wakavaa kondoo, ile ngozi ya kondoo, hii rangi ya ODM, wakajifanya ni wana ODM. Lakini wakati tuliona wakianza kuzungumuza, sisi naona vitu vingine sisi hapana elewa. Ati iko watu huko najiita fimbo by fimbo, watu ya Munyoro yenyewe. Wananuka wa Munyoro, wanaimba wa Munyoro, ati ndio wamebebana nao kuja kule kwa ngome ya ODM. Alafu wanasema ati hao ndio wanazingatia maadili, kusimamia kama katibu mkuu wa mia, kama katibu mkuu wa mama, mpige makofi. Si unaona wamama wamechukua. Huyu Catherine Omanyo anatoka kule Busia, na Busia ndio number 1 kwa ODM kwa usajili, na sisi tutampatia support na wananchi wa Busia. Tunataka tufanye mkutano Busia, kwa sababu naona wanajisifu sana ati mkutano ilikuwa Busia. Hata sasa hii nasikia wakijisifu sifu. Now I want us to do a meeting in Busia, muone wafuasi wa ODM wa Busia. So mimi niko hapa kusema kama wale founder members wa chama tuko tayari kusupport the party leader na hawa viongozi so that ODM must be put in a good position to negotiate. Na ita negotiate na vyama vile iko. Baba mwenyewe alituambia hapa, mimi niko hapa kwa broad base, hatuna uadui. Hapo pia ndio tunaanzia. Alafu pia tuangalie zingine, kwa sababu hata hao wanaongea yao huko, mara United Opposition, mara nini. Hata juzi wameiba ile ilikuwa muungano ya Azimio. Na Junet, wewe unakuanga mwerevu, unalalanga na macho moja kama inaona. Sijui walikuibia namna gani. Ati waliiba kitu inaitwa Azimio. Ati wanaenda huko pia kusema nini? Na ODM ndio mwenye Azimio. Unajua zamani nimesikia mtu akisema hapa ati mama ndiye anajua mtoto. Siku hizi hata DNA iko. Tukipeleka hiyo Azimio DNA, Uhuru iko hapo ndani kweli? Hii watu wanasema ati Azimio ni yao, wako hapo ndani kweli? So hiyo ni ukora ya siasa. Sisi tuendelee kusimama na ODM, kuimarisha ODM. Ndio kwa sababu nimefurahi kuwa hapa Lamu na dada yangu shikilia hiyo. Nimeona wengine wanajaribu kuongeongea, hiyo ni vitisho. Tuko will back you.
Na ukishikana na akina Nyasuna hapa, strong lady Junet wako hapa na sisi tuko hapo, hakuna mtu atakutisha. Ulizanga Mishi Mboko, eh? Ikisemekana sisi wewe ndio secretary general kwa sasa, na utatembea na hiyo, and we'll back you up and we are going to make sure unafanya good homecoming huko Busia, hii watu wote wakuja, hata kutoka hapa Lamu wakuja waone. Mnakubaliana kwamba tuendeshe ODM? Tumekubaliana na hiyo? Tunasema Oburu na ODM iendelee kufanya mazungumzo na President William Samoei Ruto. Basi hakuna ingine mimi naweza ongeza, nitawachia tu hapo. Asanteni sana kwa kutukaribisha hapa, na mimi niko tayari kulala hapa. Sasa sijui ulikuwa unasema tulale, ulikuwa una joke ama umemake provision. Asanteni sana, Mungu awabariki. I call who? Oh, wacha sasa niite Secretary General ya chama, msichana mwenyewe kutoka kule Busia, Catherine Omanyo. Haya, wetete Ulaya.
Asante sana my governor. Unajua inakuwa vyema katika familia kuona ndugu na dada wanafanya kazi pamoja. Unataka ni dance kwanza? Haya, haya, weka mziki. Wamama mtanisaidia kudance na vijana?
Hakuna chama kubwa kuliko ODM. Viongozi mujione, wachapa kazi kila sehemu, chama ODM 20 miaka kazi wamefanya, jini mpaka bara, ODM ndo chama.
Haki sawa pamoja na amani, umoja na upendo ni ODM.
Asante DJ. Nilikuwa namshukuru sana gavana wangu, na ni vyema tena mfano mwema kuona ndugu anamshika pia dadake mkono, anasema unatosha, si ndio? Hapa nimeheshimika sana kutembea na magwiji wa siasa. Nimeheshimika sana na chairperson wetu Gladys Nyasuna Wanga. Nimeheshimika pia na gavana Abdulswamad wa kule Mombasa. Mtu amenielezea kwamba huku huku ndio kwao, hapa hapana, watu wa Mombasa wamesema ni wa kwao. Hapa ndio kwao, lakini tuko wamoja, si ndio? Na hawa wabunge wenzangu kina Junet, my governor, yani it is overwhelmingly good to see that Baba groomed very good, able people to keep working. Kwa majina kamili ninaitwa Catherine Nahabi Omanyo, mzaliwa wa kule Busia. Jina langu la ile mnaitwa AKA ni Kipepeo. Nafanana Kipepeo? Thank you. Nimepewa jukumu kuu ya kuwa katibu mkuu wa ODM. Hakuna gap kwa siasa. Baba alipotuacha, tuliacha gap kweli? Tuliweka nani? Daktari Oburu Oginga. Na mimi niko nyuma yake, ile atatueleza, atuelekeze, tutaelekezwa. Mtoto ambaye amezaliwa asipoelekezwa anapotea. Na nyinyi ndio Waswahili mnasema mwacha mila ni mtumwa. Sisi tuna structures kwa ODM, na baba alitukuza akitupenda sote bila kutubagua. Kwa hivyo ukipata mtu analeta ubaguzi au analeta kutawanyisha watu katika chama, hayo sio maadili aliyetupa baba na kutuachia. Maadili ya baba ilikuwa ukimpata yule anatoka Lamu ni wetu, ukimpata wa Mombasa ni wetu, ukija kule Busia huwa tunasema Mlembe pia ni wetu. Kwa hivyo tubebe chama sote. Hakuna anayemchukia hata huyo Sifuna. Hakuna anayemchukia yule yeyote anaona kwamba mwingine hapa katika ODM hatoshi. Tunataka tufanye kazi kwa amani, lakini tukiwa na conflict kidogo, Chama kiko na vile kinaelekezwa. Kwa hivyo mimi kama katibu mkuu niko tayari na wakati wowote kutumika kusaidia chama cha ODM kisimame. Na hatuta, asante sana. Kwa hivyo mimi ninaomba nyinyi watu wa Lamu, nimeona mumevaa machungwa yaliyoiva, na ninaomba hivi, nyumbani kama wewe ni mwanaume, nisikize vizuri. Kuna wanaume hapa, wanaume wamekomaa, wanaume wameoa. Sasa kama bibi yako leo jioni ukirudi nyumbani unapata amepata mwingine ambaye amedunga suti na anasema wewe hautoshi, utasikia vipi? Utasikia mbaya, si ndio? Kuna mambo vile itaenda. Kwa hivyo mambo hutendeka kwa mafamilia na mahali pengi. Yule anayetamani ODM ivunjike ni adui wa baba, lakini alikuwa anajifanya rafiki ya nani? Ya baba. Mnasema kikulacho kiko wapi? Yes, alijifanya karibu sana mwandani wa baba Raila Amolo Odinga, lakini yeye ndiye amekazana kuchukua fraction fulani kuwapeleka mahali ambapo hata mahali baba yuko amekasirika. Kwa hivyo kama mlipenda baba na mna imani katika chama cha ODM, msimame ngangari bila kuambiwa kwamba kimeenda, kimekufa, kimetawanyika, bila fulani, hakuna mahali kitaenda. Sisi tulijua baba vile ameenda, tumebaki vipi? Tumebaki yatima. Lakini spirit ya baba inatupa nguvu kila siku tukiamka, tunaangaliana, tunasema he gave us direction and that is the direction we are going to take. Na tunajua kwamba party leader wetu Oburu Oginga, huyo daktari alikuwa pia anamwelekeza baba, hata tupotesha. Tunamtuma mahali aende negotiation, aongee, arudi atuelezee imetosha kipimo, bado haijatosha kipimo. Isipotosha kipimo, ODM tayari kutoka Busia mpaka leo niko Lamu, hatuna upungufu. Hapa kuna magwiji wanaume na wanawake wa siasa ambao wanaweza sema hata mimi nataka kuwa president, hata mimi nataka kuwa deputy president na viti vinginevyo vingi sana. Haimaanishi ni lazima ultimatum sijui nini, no. But baba alikuwa ameanza mwendo fulani, na hapo ndio tunaelekea negotiations, tusikizane. Wale walioumia katika maandamano ni familia zenu, ni marafiki zenu, wapate compensation. Wakimaliza kupata compensation, tunasema agenda ingine, devolution. Hapa Lamu muko na gavana wenu, senator, wenyewe wanapewa rasilimali kama Mkenya yoyote kule Turkana, kama Mkenya yoyote kule Busia. Hiyo rasilimali unajitetea, yani inasongeshwa karibu na wewe kama mwananchi wa Kenya. Sio kama kitambo ilikuwa tunakuwa na huruma, tunangoja kama president anapenda Lamu, Lamu inapata njia. Kama president hapendi Lamu, hakuna maendeleo. Lakini Baba Raila Amolo Odinga alituonea mazuri mbele, akasongesha rasilimali karibu. Kwa hivyo devolution ni kitu ambacho katika mazungumzo lazima iwe imepewa kipaumbele. Two-third gender rule. Unajua wamama hapa hata nimeona kwa heshima wameketi, wamechoka ndio, lakini wamevumilia kusikiliza, ndio wabebe leo maneno wakienda nyumbani wanasema yenyewe mama wote, wamama wote hawadharauliwi. Wazee lindeni hawa wamama. Ukimwona hapa ana calculate jinsi atakutosheleza wewe na jinsi atatosheleza pia mtoto wako na jinsi atafanya boma lako nalo liheshimike. Kwa hivyo wamama, kukua katika uongozi wowote, it is not a mistake and it will never be a mistake to be a woman in any level of leadership. So nasimama hapa nikisema kwamba mambo yatasemwa usiku, watu wa kusema watalala. Lakini wewe ukiamuka kila siku sema chama changu ninachokipenda ODM. Lazima MCA wangu atoke chama gani? MP wako atoke chama gani? Seneta awe wa chama gani? Governor akuwe wa chama gani? Na women rep je? Kwa hivyo hivyo tutakuwa tumeambia baba asante sana ulipotuacha, hukutuacha pweke, bado tuko kama ile mbegu ambayo iliwekwa chini ya ardhi na hakuna aliyejua kwamba kuna mbegu pale chini mpaka mvua ikanyesha. Kwa hivyo tutasprout na nguvu yetu tutapata kupitia kwenyu nyinyi watu wa grassroots. Kwa hivyo hapa Lamu nimependa sana makaribisho, yani mumenikalisha kwa ni farasi. Unaona farasi, punda. Yes, sijawahi kaa juu ya punda. Kwa hivyo kwangu naenda na memory kwamba Lamu people are very welcoming. Mubarikiwe sana, ninawapenda. Namwalika sasa mama wetu Kidosho Kipusa, our chairperson wa ODM, Hapo.
Chama chungwa kimebeba ramani, maneno na vitendo kila sehemu. Si tunaye Baba Raila pembeni na siri na leo, miaka 20 ya ODM twasherekea.
ODM, chama ODM, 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 chama ODM.
Asanteni sana. Lamu hoye! Lamu mupo? ODM. Tuko tayari ODM. Mimi niko na maswali machache na niko na pesa pia ya kupea mtu mwenye atapata jibu. Kuna mtu anajua majibu ya maswali? Niulize kwanza. Wacha watu watano kwanza wakuje hapa mbele wakuulizwa maswali. Wakuulizwa maswali. Haya, mama ashafika huyo. Ehe. Ushafika wewe? Ehe. Nani watatu ndio huyo? Wanne ndio huyo. Ehe, mpande tu hapa tu. Si mbali. Wewe ni wa Maraga. Lakini Maraga atafika mwendo kweli? Mnaona Maraga haya sawa. Hapo sawa, hapo sawa, hapo sawa. Haya, wacha nianze hapo. Sawa. Wacha aingie huyo. Tuko na party leader. Baada ya kifo ya baba, tuko na party leader ambaye ndio anaongoza chama cha ODM. Nataka useme majina yake matatu.
Sijui, mimi najua moja. Oburu Odinga.
Ya tatu.
Ya tatu ODM, tuseme hivyo.
Majina matatu ya party leader. Shuka shuka boss.
Oburu Amolo Odinga.
Karibu lakini bado. Haya, baki kidogo.
Oburu Odinga Omolo.
Ay, bado.
Nena wewe. Oburu Amolo Odinga.
Wao wote wameshindwa washuke. Wacha nione mtu anajua kuja, kuja, kuja. Haya, wewe ingia, kuja. Wacha akuje.
Uhuru Odinga Odinga.
Eh?
Uhuru Amolo Odinga.
Haya, ingia.
Oburu Odinga Odinga.
Bas, makofi kwake. Ngoja, ngoja kidogo. 3,000 kwake. Oburu Oginga Odinga. Huyo ndio daktari. Haya, sasa niulize swali la pili. Baba Raila Amolo Odinga akiwa hai, kwanza alikuwa mbunge. Alikuwa mbunge wa constituency gani?
Nyamira.
Kisumu.
Kibera.
Washuke wote sasa, wameshindwa hawa. Si wewe, wapi mwingine? Haya, wewe kuja.
Lang'ata.
Bas, amepata yeye naye atapata 3,000 ya kupata hiyo swali. Swali la mwisho. Junet Mohamed amezungumza hapa. Amesema kuna jamaa anaharibu chama ya ODM. Amesema ni nani? Wewe shuka kwanza, wacha nipate huyu mama huyu. Nani?
Uhuru Kenyatta.
Bas, huyo naye amepata 3,000 kwa sababu amepata yule ambaye anaharibu chama. Haya, Lamu hoye! Lamu ODM! Tuko tayari ODM. Asante sana. Mimi naitwa Gladys Wanga. Mimi ni mwenyekiti wa kitaifa wa chama cha ODM na governor wa Homa Bay County. Na tumekuja hapa leo baada ya kumwaga baba. Hatukuwa tumerudi kama timu ya chama cha ODM. Na tunajua nyinyi mlikuwa mmependa baba sana, na yeye alikuwa amewapenda sana. Leo tumesema tuje tuwasalimie, tuomboleze pamoja. Mumetukaribisha? Mumetukaribisha Lamu? Nione kwa mkono wale ambao wanasema karibu chama cha ODM hapa Lamu. Ya pili ni kusema ya kwamba tumekuja kusimama na watu wa Lamu kwa mambo yao ambayo wanaziona hapa Lamu wenyewe. Sisi kama chama, Baba Raila Amolo Odinga kama hajapumzika, alikuwa na masikizano na yule President Dr. William Samoei Ruto, na yale mazungumzo yalikuwa yamewekwa katika mambo ya wananchi, mambo ya vijana na ajira kwa vijana, mambo ya compensation kwa wale watu ambao wameumia hii miaka yote, mambo ya mashamba, mambo ya security, mambo ya national debt na hayo mambo mengine. Na sisi tukija hapa leo tunataka kusema ya kwamba tukisonga mbele kama chama tumeamua ya kwamba tukisonga mbele pale 2027 ODM haitawahi rudi tena kuwa chama cha opposition. Lazima ODM ndio itaunda serikali 2027 ama iungane na zile chama ambazo zitaunda serikali 2027. Na tumempea nafasi kiongozi wetu Dr. Oburu Oginga Odinga aanze mazungumzo na vyama ambao tuko nao na fikira sawa, tukianza na UDA ambao tuko nao katika hii broad-based government. Na tumesema ya kwamba tukienda katika ile meza ya negotiation, tuta negotiate kuona ya kwamba watu wetu wa chama cha ODM wakianzia na watu wa Pwani na watu wa Lamu wamekuwa kipao ya mbele katika ile serikali ambayo itakuwa hapo mwaka ujao. Na tuko na Abdulswamad Sharif Nassir na tuko na ndugu wetu Hassan Ali Joho ambaye tayari yako katika serikali ya broad-based government. Lakini hatutazungumzia nyadhifa peke yake. Tutazungumzia yale maneno ambayo yanahusu watu wa Pwani na watu wa Lamu, kuanzia mambo ya security, kuanzia mambo ya kazi kwa vijana, kuelekea mambo ya mashamba ya watu wa Lamu. Yale mambo yote ambayo yanahusu watu wa Pwani lazima yakuwe katika meza katika zile mazungumzo yoyote ambayo tutakuwa tunaizungumza. Nyinyi mnakubaliana? Na mimi nataka niseme hivi, kwa sababu nimeona mazungumzo mengi kuhusu zile decisions ambazo chama zimechukua. Sisi tumesema ya kwamba tunataka chama cha baba kiwe chama kimoja, united and moving in the same direction. Lakini kama uongozi wa chama, chama cha ODM ni chama kikubwa kwa sababu iko na institutions na structures. Structures kama vile NEC, Structures kama vile Central Committee na structures kama vile NDC na NGC. Na chama ikifanya uamuzi, mimi kama kiongozi wa chama siwezi enda kinyume na hiyo uamuzi wa chama ambayo imefanya. I can speak my mind because ODM is a democratic party. But I cannot go against decisions of party organs as a senior official of the party. Kwa hivyo chama ni cha watu wote, lakini viongozi ambao wako na nyadhifa katika chama lazima wazingatie those issues that have been decided by the party. Na mimi nimeona watu wanazungumza wanasema kwamba NEC was illegal na imefanya illegal decisions. NEC ya chama cha ODM is fully constituted by 40 members. At the NEC we had yesterday, we had 34 out of the 40 members of NEC attending and present, and we had 2 apologies, which means that the NEC is properly constituted and can take any decision in line with the constitution of the party. And we want the whole party to move together forward. Lakini indiscipline cannot be mistaken for democracy. Na sisi tunataka kusema ya kwamba wale ambao wanasema chama cha ODM imenunuliwa na President William Ruto, hii broad based ambayo tuko ndani siku ya leo haikuwa sisi tuliingia. Broad based iliingiwa na sisi wote tukapelekwa. We were very harsh critics of President William Ruto. Sisi tulikuwa mbele katika maandamano. Sisi tulikuwa tumechapwa katika maandamano. Sisi tulikuwa mbele, mstari wa mbele nyuma ya Baba Raila Amolo Odinga. Lakini baba mwenyewe ndio alitukalisha akatuambia kwa sababu ya nchi ya Kenya tuingie katika broad based government. Lakini leo kuna watu wanakuja kusema sisi Dr. Oburu, Wanga, Junet, Mishi, Abdulswamad, Simba wamenunuliwa. Swali ni kwamba baba ambaye alitupeleka katika broad based, kwani yeye ndio alikuwa amenunuliwa? Na mtu kukuja kusema baba alinunuliwa, si hiyo ni matusi kubwa zaidi? Hatuwezi kubali matusi kama hayo. Sisi tuko pale ambapo baba mwenyewe alitufikisha. And we know the culprit in this whole agenda. Na huyo anaitwa President Uhuru, former President Uhuru Kenyatta. Yeye ndio anatamani ODM isishikane pande hii, iende ishikane na wale watu wa Wamunyoro. Lakini sisi tunazungumza na wananchi, nyinyi watu wa Lamu, pale baba ambaye alituacha hapa broad based, ambaye Hassan Ali Joho ako ndani, anazingatia mambo yenu, na huko kwa Wamunyoro gani tutakuwa ndani? Si ndio? Amesema hatutaki ukabila, tunataka pale ambayo kila Mkenya ako na nafasi. Mko ndani ya hiyo? Mko ndani ya broad based? Mko tusimame pamoja bila ukabila, bila ubaguzi. Asanteni sana, Mungu awabariki na tusonge mbele pamoja ndani ya chama cha ODM, na tutarudi na turudi na turudi na turudi mpaka kila MCA hapa Lamu ikuwe ni OD, MP ikuwe ni OD, Governor akuwe ni OD, Women Rep akuwe ni OD na Senator akuwe ni OD. Huyu anasema niulize swali lingine lakini alishindwa saa ile. Wacha sasa nimwalike our deputy party leader Mheshimiwa Abdulswamad Sharif Nassir. Wapi ngoma DJ jamani?
Asante.
Wewe ndo kiongozi bora.
Asante sana DJ. Amhoe. Salamu alaikum. Ama kweli yule ambaye kwamba ameregea kwao haambiwi karibu, sio? Mimi niko nyumbani, hawa wengine nimesikia wakiulizana ya kwa kama wao watalala, mimi hapa nina nyumba kadhaa ambazo kwamba naweza kulala.
Kilobaki ni ruhusa tu kupawa ya kulala, sio? Ni furaha sana kurejea tena nyumbani, kurejea Amu. Salamu kutoka kwa ndugu zenu kutoka maeneo tofauti tofauti ya pwani. Ndugu zangu wa Lamu, nimekuja hapa na salamu. Asante. Kando na shangwe, nimekuja na salamu, naomba masikio yenu. Kwa yule ambaye kwamba hayupo, kauli yangu imfikie. Kwa yule aliyoko mbele ya Mwenyezi Mungu ni shahidi ya kuwa kauli niliitimiza kama kiongozi. Nataka muelewe tulikuwaje mpaka tukafika hapa. Kwanza kuweza kumkumbuka mama yetu Mama Zahra. Leo siku kama hii tungelikuwa tuko na yeye. Mwenyezi Mungu amweke pema palipo na wema inshallah. Na Mwenyezi Mungu amlaze pema former party leader wetu Raila Amolo Odinga. Wazee wetu ambao kwamba walioanzisha misimamo ya hali ya ugatuzi na misimamo ya hiki chama cha ODM. Hii nchi nyote mnakumbuka kulikuwa kuna wakati nchi inataka kuungua. Vijana walifanya maandamano Kenya nzima. Kwa mara ya kwanza hata maeneo ya Lamu kuna baadhi ya vijana walifanya maandamano hapa hapa Lamu. Watu wakawa wamechemka. Wakati nchi inataka kuchemka, watu, Baba Raila Amolo Odinga akakaa chini na akaangalia na akazungumza na Ruto, akamwambia hii nchi ni kubwa kuliko mimi na nchi ni kubwa kuliko wewe. Kuna mwingine yule Gachagua alisema ameweka mitego, ameweka mitego, alikuwa yuko radhi nchi ichomeke. Raila akasema ya kuwa ni afadhali badala ya mimi kuambiwa niwe mimi, wacha tuweze kuistiri hii nchi. Wakati ule hawa hawa watu kina Gachagua na wengine waliinuka na wakasema ya kuwa Raila Amolo Odinga na wana ODM wamenunuliwa. Wengine ambao kwamba walikuwa katika chama chetu wa kwanza wakisema ya kuwa baba ni vipi, anaenda hivi, anaenda hivi. Tukaingia katika serikali ya broad based, tukapeana Hassan Ali Joho na mawaziri wengine. Baba ametuacha, ameenda mbele ya haki. Sasa wale ambao kwamba walidhani ya kuwa sasa paka hayuko, tukaona panya kila aina wanainuka, wakadhania ya kuwa wale wengine wote walioko, Abdulswamad, Junet, Gladys, kila mmoja mnayemwona hapa, wakatudhania ya kuwa na sisi tutakosa nidhamu kama wao. Juzi watu wamefanya mikutano, wanatukana kina Hassan Ali Joho, wanatukana mawaziri wote tuliowapeleka. Wanadhani ya kuwa baba ameenda mbele ya haki, tumekuwa mayatima, watatufanya vile wanavyotaka. Hii juzi wanainuka na kusema ya kwa hatumtambui party leader Oburu Odinga. Juzi majuzi Disemba tu, si mbali, tumemwapisha mtu. Leo hata Februari hatujamaliza, mnakeuka kauli. Waswahili wanasema mtoto akililia wembe, na wengine walidhania ya kuwa tukilishwa ndimu tutakaa na kukunja uso peke yake, lakini sisi tuligeuza na tukalishwa ile ndimu tukaiongeza na masala na chumvi, tukaambia sasa ndio tule kisawa sawa ile ndimu, na kama kuna umito safari hii mtoto azaliwe. Lakini mambo ya kutishwa tishwa kiholela hayatakuweko katika hii Kenya. Na tunawaambia, mimi nitarejea hapa, Hii Ramadhani naregea. Nakaa chini na madelegates wa chama cha ODM wa hapa hapa Lamu wote. Nikikaa chini na madelegates tunapanga delegates conference March tarehe 27. Na nataka kuambia kitu gani ambacho kwamba tunapitisha. Tumekaa hapa na tukaanza kujiuliza, mwaka 2027 tunaingia katika kura. Wakati wa Raila alikaa akafanya azimio, hakusimama peke yake, alikuwa na chama vingine. Alifanya CORD, hakuwa peke yake, alikuwa na vyama vingine. Alikuwa na NASA, hakuwa peke yake, alikuwa na vyama vingine. Sisi ni wanafunzi wa Raila Amolo Odinga. Tunajiuliza, kuna makosa gani sisi kuingia katika election ya mwaka 2027 tusiweze kuzungumza na wengine? Na ile ambayo kwamba tunaosema ni lazima tuweze kupima. Kuna tofauti baina ya samaki wa maji bahari na samaki wa maji tamu. Angalia wale wengine wameamua kuungana, na unajua hata mimi nashindwa kwa nini wanaficha ficha. Wameamua kuungana na timu ya Gachagua. Na angalieni, na najua nikiyazungumza hapa na waharibia wanahabari, nataka muelewe, hawa jamaa tayari walikuwa wanachama wamekiunda kitambo, sio kwa hatujui. Wako na chama ambao wameunda kitambo, nia yao na madhumuni yao tuikoroge ODM, baada ya kuikoroga sisi tuingie. Sasa sisi tunawaambia kabla hamjaikoroga tumewakoroga nyinyi. Kisha angalieni wale ambao kwamba wanataka wao kuzungumza nao katika maeneo ambayo kwamba yameathirika vibaya katika mambo ya ukabila hapa hapa kwetu Lamu. Watu wamepoteza maisha kwa sababu ya lugha ya ukabila. Sasa wao wameamua kwenda katika wale ambao kwamba wao ni wakabila. Sisi upande wetu tunasema ya kwa kila Mkenya anastahili kuwa na sauti. Hata mtoto aliyezaliwa Lamu anafaa kuwa rais wa Kenya. Mtoto wa Pwani anafaa kuwa rais wa Kenya. Upande ule mwingine wao ni wao kwa wao, wao kwa wao, wao kwa wao. Kauli zao ni kwa wao ndio wengi, kauli zao ni kwa wao ndio ambao kwamba ni wale ambao kwamba ni wenyewe wenyewe wenye mji. Sisi tunasema ya kwa kauli yetu ni kauli ya kila mmoja aliyoko hapa. Sasa mimi nimekuja hapa na nimekuja nyumbani. Nataka ieleweke wazi. Najua wakati tumekuja ni wakati wa dhuhuri, wengi wako majumbani, lakini nitarejea tena hapa. Nitarejea hapa niweze kukaa na delegates wetu. Tupange safari yetu ya delegates conference. Tuweze kuidhinisha chama cha ODM kianze mazungumzo rasmi na chama cha UDA cha William Samoei Ruto. Tuanze mazungumzo, sio tukae mtoto akizaliwa mama na mzazi huwa anajua. Mtoto akizaliwa kuna beseni lishanunuliwa, kuna maji ya moto yashaweza kuwekwa, kuna nepi zishaweza kununuliwa, kuna tauli zishatayarishwa. Sisi tuona hivi watu wajawazito hatujajitayarisha hata maji ya kunawa. Sijui kama tuelewana. Tuanze mazungumzo rasmi na chama cha UDA na William Samoei Ruto. Kama Amu imeongea, Kenya imeongea.
Kwa hayo mengi, asanteni sana. Najua tunaelekea sehemu ya Witu, baada ya hapo tuende Garseni, baada ya hapo safari ni ndefu, lakini kilele cha mazungumzo tutakuwa pale uwanja wa Tononoka siku ya Jumapili saa kuanzia.